Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na wabaya wake bwana. Mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na wabaya wake. Hapa bwana, kuna video moja hapa imeweza kupostiwa, Hamisa Mobetto bwana akiwa anacheza na huyu Kevin Sowax wake, mwanaume wake huyo huko China. Jana kiukweli ilikuwa imenoga kweli kweli. China kulikuwa kumefanyika pati kubwa ambayo Hamisa Mobetto bwana alifanyiwa na huyu mwanaume wake Kevin Sowax. Pesa ilitumika nyingi sana kuhakikisha kwamba Hamisa Mobetto anapata furaha. Wakaitwa marafiki wa Kevin Sowax, marafiki wa Hamisa Mobetto, wakakusanyika kwa pamoja wakatengeneza ki white party fulani vya amazing kweli kweli, ambacho kiukweli kilitikisa jiji pale ambapo walikuwa. Naona bwana. Sasa hapa kuna kijivideo hapa, huyu akaja akasema anasema ila kama wanapendezeana jamani, ila shepu iko wapi leo? Mbona kama shepu haipo? Akaja akasema kwamba kwa chuki zilivyokujaa mpaka mnashindwa kuiona shepu yake. Anasema kwamba mamae, punguzeni chuki hizo, zitakuja ziwaue siku moja. Akaja akasema kwamba du, wamekondra. Anasema kwamba wewe Micha, wewe you kill it. Mwingine pia akaja akasema kwamba anakwambia wanaweweseka hatari, hawaoni wapi wamkandie, maana kila kitu kipo hot, wamebaki kutafuta shepu sasa. Huyo akaja akasema kwamba tena safi mno, Hamisa endelea kuwakomesha hawa. Yeye akaja akasema wamuache mai wetu wa enjoy. Naona bwana. Kwa hiyo hawa ni mashabiki wa Hamisa Mobetto, wamekuja kwa huyu ambaye ni hasimu, mtu wa chuki kwa Hamisa Mobetto, na kuanza kumjibu kweli kweli. Huyu akaja akasema alafu hata tumbo leo naona kitambi tu jamani. Huyu akaja akasema kwamba ameshiba bwana, hata wewe kwa raha zote hizo kitambi lazima. Huyu akaja akasema kigodoro hajavaa leo. Huyu akaja akasema kabisa umeniwahi na mimi nilitaka kusema hivyo. Huyu mwingine pia akaja akasema good choice, anajua ila bahati ya kudumu hana. Kwamba bwana Hamisa Mobetto anajua kuchagua wanaume wa kuendana naye, wanaume fulani hivi maklaski wenye pesa na nini, lakini kudumu ndio inakuwa mtihani. Huyu akaja akasema we bahati unayo. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, Mungu akupe shufaa, akulinde na fitina za watu wa Wasafi na Juma Lokole, yule mchawi. Mwingine pia akaja akasema kwamba shepu kuna muda inamkimbia Hamisa. Mwingine pia akaja akasema na bado Hamisa waongeze dozi maheta. Huyu akaja akasema kwamba tuwaulize nyie mliompeleka Uturuki, shepu imeenda wapi? Huyu akaja akasema shepu ya nini tena jamani, zingatia maokoto. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa go girl. Huyu akaja akasema it's her time, kwamba ni muda wake, it's her time to shine. Huyu akaja akasema lishemeji zuri bwana, Hamisa ni pisi ya sua. Huyu akaja akasema Tanzania wanawake wazuri sana, mashallah. Na huyu mwingine pia akaja akasema kwamba liko pumzikoni hilo shepu ambalo mnalitafuta. Huyu akaja akasema hamkawii kusema kamera za Wasafi, mimi macho yangu hapa naliona hilo shepu lipo. Anasema wanahangaika tu hawa, acheni Zuchu wangu atulie na shepu yake, hapendi shida kama hizi. Leo ndoli kesho mtu. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo shepu hapo hujaiona mwenzetu. Mwingine pia akaja akasema asante studio, kwa sababu kwamba kuna mtu kashamroga Hamisa wetu, amerefuka tumbo hilo. Mwingine pia akaja akasema kigodoro, kwa sababu kwamba huyo ndo Hamisa original. Anasema hatutaki yale mafurushi ya makalio. Anasema kwamba hapa sasa tunakubaliana na wewe, kwa sababu kwamba rafu mastaa wa bongo hawa bwana hawapendi hata wale wanaojifanya marafiki wote kwamba rafu hawa mastaa wa bongo bwana hawapendani. Okay, hata wale wanaojifanya ni marafiki wote wanaumia sana, hawapendani kuona mtu akifanikiwa. Kwamba bwana marafiki wa bongo wana wivu sana bwana. Ni hawapendani, hawapendi kuona mtu akifanikiwa, hawapendi kuona mwenzao akifanikiwa. Kwa sasa kwamba janaume leo hilo. Mwingine pia akaja akasema mbona shape leo umepungua Hamisa Mobetto nyie. Akaja akasema nyie raha nyie. Kwa sasa kwamba ila wanaendana tena sana, tusubiri Juma Lokole aongee yake. Kwa sasa kwamba ila bora ndimu za Dazuu zina zinatingishika. Mwingine pia akaja akasema mwacheni enjoy bwana. Kwamba bwana bora shepo la Zuchu lenyewe linatingishika, lakini la Hamisa kama vile linamkataa fulani hivi. Huyu akaja akasema tulioangalia hii video zaidi ya mara 100 tujuane hapa. Huyu akaja akasema wote ni wazuri, kwa sababu kwamba watu wa kushofu utawaona tu, wao ndio wanajisogeza zaidi kwenye mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba kopi yangu pendwa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huyu alisema hataki kushof. Hii ni kapo yangu pendwa au kopi? Ameandika kabisa kopi yangu pendwa. Ndio. Huyu akaja akasema jamani acheni chuki bwana. Huyu akaja akasema utulie sasa mfike mbali Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema hizo taa za iPhone 14. Huyu akaja akasema kusoma Kiingereza utatoboa kimaisha. Ingia Insta yangu bonyeza link au utaingia YouTube kasome bure. Kwa sababu kwamba dada Hamisa beba na mimba kabisa jamani, libaba lizuri sana hilo. Akaweka emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole panda ndege na wewe umfate bwana kama jeuli unayo. Pia akaja akasema Juma Lokole shogangu tafuta na wewe bwana. Anasema kwamba haya bwana, kwa sababu kwamba Hamisa ana kitambi na hamsemi, kwa sababu kwamba ila Hamisa wewe unatuumiza roho sana wenzio tusiokuwa na mabwana. Yeye akaja akasema shepu leo hakuna, kwa sababu kwamba mbona kama kavimbisha katumbo, kwa sababu kwamba mimi mwenyewe najiuliza akienda huko kama wali kwamba mimi mwenyewe najiulizaga akienda huko kama waliweka vibaya mpaka aongeze, da bora Zari the Boss Lady bwana, sijui maana gani. Yeye akaja akasema raha mimi naona jamani leo. Yeye akaja akasema Hamisa kula bata mama la mama. Hawa ni marafiki wa Hamisa Mobetto ambao wanampenda kwa dhati.